Hisia za baadhi ya wanafunzi wa shule shikizi ya Kwa Mkabala ambao awali walilazimika kutembea umbali wa kilomita 8 kwenda na kurudi katika shule mama ya Masuguru. Wazazi wa eneo hili wanasema sasa hawana hofu yoyote tena pale watoto wao wanapokuwa wameenda shule.
Kwa kweli watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu sana, lakini sasa hivi watoto wamepata shule karibu, madarasa ya kutosha yenye madawati ndani, ambapo wanafunzi wananufaika kwa kweli. Kwa hiyo watoto wana relax madarasani, wanasoma vizuri na wanafurahia. Kwa hiyo kwenye kata yetu kwa namna moja ama nyingine tumefurahia huu mradi.
Shule imekuwa na madarasa ya kutosha kiasi kwamba darasa la kwanza lilikuwa na wanafunzi wengi sana. Sasa tumeamua, kwa sababu tuna madarasa ya kutosha, tumeamua tuwagawe tupate mikondo miwili, kwa sababu mpaka sasa tumeandikisha watoto 120 ambao tukisema wafundishwe katika darasa moja inakuwa ni ngumu kwao kufundishika kirahisi. Tunamshukuru sana Rais wetu kwa kutujengea madarasa kwa kweli, kwa sababu ni madarasa ambayo yanajitosheleza na madawati ndani yake. Kwa hiyo baada ya kukamilika yanatumika bila kikwazo chochote. Tunamshukuru sana Rais wetu, Mungu amjalie, amzidishie afya njema.
Pamoja na wanafunzi kuboreshewa mazingira yao ya kujifunzia, upande wa pili wapo walioongeza kipato kutokana na ujenzi wa miundombinu hii ya elimu.
Tunashukuru kwa kupata fursa hii kwa sisi mafundi ambao ni mafundi wa ndani, inasababisha kutupa ajira, kutupaisha jina, kujulikana, na tunahitaji kama kuna uwezekano serikali itapoleta nani tena ile ujali tena mafundi wa ndani.
Ujenzi huu enzi za nyuma ulikuwa unahusishwa na wazazi wachangie 10,000 10,000 na bado watoe nguvu kazi zao, lakini leo ujenzi huu umekuwa ni wa kwake peke yake Rais, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa, watoto wanaingia darasani, madawati na kila kitu. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama yuko kazini.